26, 27, halafu na 50. Luka 2, 46, 47. Yesu akiwa na miaka 12 tu, akili isiyokuwa ya kawaida ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Akawa anakaa na maprofesa, madokta wa elimu za dini, anawa challenge. Na sio tu anawa challenge, anazungumza vitu ambavyo ni fact mpaka wao wakawa wanashangaa ule ufahamu alionao. Yaani sio kwamba walikuwa wanamsikiliza, walikuwa wanashangaa. Mtoto wa miaka 12 tunajua hata kama angekuwa amesoma asingekuwa anaelewa hivi. Hii sio akili ya kawaida, huyu sio mtu wa kawaida. Huyu sio ufahamu wa kawaida. Walikuwa na knowledge ndani ya roho zao. Tumekutana na mtu asiyekuwa kawaida katikati yetu. 46, 47 tusome. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake. Sio kasahau. Fahamu. Kwa kuna yeye alikuwa anauliza na wao wanamuuliza. Alafu akitoa jibu anasema, hii ndio hawezi kuwa ameipata. Hii sio kawaida. Kulikuwa na miaka 12. Mtoto wa miaka 12 ambaye akipotea familia inamtafuta. Siku tatu anatafuta, jamani mtoto Yesu amepotea, tusaidie kumpata. Hajui yuko wapi. Matangazo yanatoka, lakini intelligence. Ndio maana Yesu alikuwa na uwezo wa ziada kiasi kwamba mama yake alimjua tangu mapema. Ndio maana hata ilipotokea kesi ya Kana ya Galilaya aliwaambia yule tunamjua ana akili zisizokuwa za kawaida. Ana masuluhisho ambayo saa nyingine haya make sense lakini ni halisi. Lolote atakalowaambia, lolote atakaambia kuleni mchanga, kuleni. Alafu divai itapatikana. Yaani lolote atakalowaambia, yaani yule ana suluhu ambayo hana, kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo chochote atakachosema ndio hicho. Lakini angalia, tangu akiwa miaka kumi na ngapi? 12 tayari alishakuwa mtu asiyekuwa kawaida. Watu walikuwa wanastaajabia fahamu zake.
Yes.
Ndivyo atakavyostaajabu kuhusu wewe.
Amen.
Kwa sababu aliyemo ndani yako ni mkuu. Na una nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. You have the same mind. Same mind. Mstari wa 50 unasema akakua. Kwa hiyo akaendelea kukua. Kile kilichopo lakini bado kinakuwa tena. Mstari wa 50 unasemaje? Na tazama. Oh, no. Na 50. Kwanza 50? Luka 2.
52. Naye Yesu akazidi kuendelea.
Subiri, subiri, subiri. 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kuendelea katika hekima, sio kustaki katika hekima, sio kukaa katika aina moja ya hekima. Bwana akupe uwezo wa kudiverse, kuwa na diversity kwenye eneo la hekima katika jina la Yesu.
Amen.
Uwe na hekima ya namna nyingi ya Mungu katika jina la Yesu. Wafilipi sura ya 3 nafikiri mstari wa 8 ule hadi wa 10. Neno la Mungu linasema kuna hekima ya namna nyingi ya Mungu. Ni Efeso 3:8 hadi 10. Inasema ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Sio huko tu, hadi huku kawaida, kwenye maisha ya kawaida. Hekima ya namna nyingi ya Mungu iwe juu yako na ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Uendelee kukua, ukazidi kuendelea katika hekima katika jina la Yesu.
Amen.
Marko 6:1-3, 1 hadi 3. Yesu alikwenda kwenye mji aliozaliwa. Marko 6:1 hadi 3. Wale waliomzoea, wale waliomchukulia poa miaka yote, safari hii walikuwa na cha kusema kuhusu Yesu. Na hawakuwa na maneno mazuri zaidi ya mshangao. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa. Wakisema, huyu amewapata wapi haya? Na huo ndio utakuwa ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Amen.
Amewezaje kufanya biashara namna hii? Amewezaje kubuni kitu cha namna hii?
Yes.
Amewezaje kuanzisha jambo kama hili? Huu ndio utakuwa ushuhuda wako katika jina la Yesu.
Amen.
Na ni nini, na ni hekima gani aliyopewa huyu? Na nini miujiza hii mikubwa? Kwa sababu ukishakuwa na hekima ya Mungu unaanza create vitu, unakuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo ni nje ya uwezo wa kawaida. Kwa hiyo chochote ambacho unafanya nje ya uwezo wa kawaida ni muujiza, sio?
Yes.
Na nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni?
Na maumbu yake, yani dada zake hawako hapa Petro, wakajikwaa kwa ajili yake, wakajikwaa kwake, yani wakashindwa kumuelewa, yani basi wakajikuta wameumia kwa ajili, yani ni kama kawivu kakawaingia au karo fulani hivi ka kwa nini karo kakorosho. Mtu wa mwisho kwa leo ni Petro.